Vile vile nimezungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba CEO Barbara Gonzalez akizungumza namna ambavyo maandalizi na hamasa na morali kubwa iliyopo katika kikosi chao, huku hakusita kuweka wazi namna ambavyo wamejipanga vizuri kabisa kukabili na kujilinda dhidi ya ugonjwa ama janga la Uviko 19 kuelekea katika mchezo dhidi ya Red Arrows.
Changamoto ya COVID-19 duniani. Juzi tumeona baadhi ya serikali wanafunga mipaka, wanazuia watu wa nchi fulani kuingia. Kama Simba tumeona kwamba lazima tuchukue tahadhari, kuvaa barakoa, kuosha mikono, hamna kumix na watu mbalimbali, na wachezaji wetu wamepewa onyo na walipewa feedback ya wadaktari, hamna kuzurura zurura, na wanajua uzito wa hii mechi. Na kama tukiangalia hii wiki nzima ambao walikuwa pamoja, walikuwa kama quarantine. Tulipotoka nyumbani wote tulikuwa negative, na tunatarajia leo jioni tunapomaliza pre-match meeting tutapata majibu na zote zitakuwa negative, Mungu akipenda. Mwisho wa siku tulichukua tahadhari zote, tulipima tulipotoka nyumbani na wote tulikuwa negative, na Mungu akipenda tutakuwa negative leo jioni pia.
Jambo la kukutwa na COVID linaweza likawashtusha ama kuwarudisha nyuma kwenye ile nguvu na namna ambavyo mmejipanga.
Ukipata changamoto yoyote hawezi kubali, na hata sisi tukipata leo majibu moja au mbili ambayo iko positive, tutapima tena, tutapima tena, tutapima tena. Sasa tunajua kwamba tumechukua tahadhari zote, tunajua kwamba tulivyotoka Tanzania tulikuwa negative, so why tunapofika huku nchini inaweza kuwa tofauti. Nisidhani kama wenyeji wetu huku Red Arrows na Federation ya Zambia na serikali huku wanaweza kufanya kitu kama hicho. Mi najua tutatoka salama na kikosi nzima itakuwa imekamilika. Ni wajibu wa mwalimu tu kuchagua ile lineup yake.
Naweza.